Nyingine nakukaribisha katika kurasa za mwisho. Bonjour, sisi tunaongea Kifaransa eh?
Hapo umetupiga gepu mimi binafsi,
Bonjour monsieur.
Au
ila mwandamizi
Hata kujibu jamani eh?
Ah, bonjour monsieur.
Comment savoir?
kumbe ndio hiyo nilikuwa naifikiria hiyo
Sasa nyie mnaenda kuchemka, mnaenda kuchemka.
Ah, comment ça va?
kumasava, nilikuwa naifikiria lakini nilikuwa sina uhakika.
Ah, hiyo ni bonjour monsieur.
Hata bonjour, hata kuitikia bonjour,
Bonjour monsieur.
Savoir.
Bonjour.
bonjour, bonjour, ça va, ça va bien.
Ça va bien.
Ça va bien.
Kumbe najua.
Haya jamani, karibuni katika kurasa za mwisho, na kwa namna ambavyo muda umekwenda tutaangalia katika gazeti la Mwanaspoti kwa haraka haraka. Tunajua jana Taifa Stars imecheza mechi ya kimataifa ya kwanza katika mashindano maalum ya FIFA Series ambayo imeanza hivi. Sijapata matokeo ya Azerbaijan na Mongolia, nifuatilia maana jana mechi iliyokuwa inafuata ilikuwa ni Azerbaijan na Mongolia.
Ilikuwa
Alafu kwa nini hatuchezi na Azerbaijan?
wala walitoka sare
Walitoka sare. Alafu na kwa nini hatuchezi na Azerbaijan?
kwa sababu kila timu inacheza mechi mbili tu.
Kwa mujibu wa kalenda.
Mechi mbili. Kwa kama tungekuwa tunacheza na Azerbaijan, basi mmoja kati ya Mongolia na Bulgaria tusingecheza naye.
Baadaye wangeweka basi labda ile si ni kama platform ya kutest mitambo kama mashindano yanawezekanika, si ndio?
Mm.
Mimi nilifikiri kama ndivyo hivyo FIFA wanaelekea huko, yale mashindano yale,
Kwa mara ya kwanza.
Mm.
kwa mfano labda katika FIFA dates, maana katika mwaka si kuna FIFA dates, wacheze na zile FIFA dates. Of course kuna wakati dates za mashindano inafanyika katika hizo FIFA na CAF dates.
Ndio.
Kwa hiyo yani inatokea yani kama hakuna timu zote zinazocheza, kwa mfano FIFA dates hii, kwa timu kama Tanzania ana majukumu ya kutafuta qualification, ni mechi ya kirafiki tu.
Mm.
Yani ingekuwa sasa, yani yale mashindano hayo yanawekwa dates za viporo inapotokea break kama hii, yani kuwe kuna kundi kabisa, tunajua kabisa kuna Azerbaijan, kuna Tanzania, kuna Mongolia, kuna Bulgaria
Kwa maana point yako kubwa nataka labda kama yani kama kundi afu labda ligi ikiwa imesimama labda sawa, mashindano yamesimama ligi hizo simama.
kama kundi kama kundi ikiwa imesimama na kama hatuna mashindano ya qualification ya aina yoyote kwa timu za taifa, nilidhani hivyo.
Qualification ya hiyo nzuri hiyo.
Okay.
Yani wakati FIFA wanatoa dates zao za mwaka, breaks ambazo hazina yani au wanaweza waka identify hata breaks za mashindano, yani break hii hapa ni mashindano kwenda kucheza mashindano ya qualification, break hii hapa ni ya FIFA series.
Unajua changamoto kubwa.
Ila kwa
Yaani ni wazo zuri sana babu, kwa sababu kwanza kama unavyosema timu zimepata platform. Lakini changamoto kubwa ni wenzetu wa bara Ulaya. Wana mashindano mengi sana. Yaani wale wana UEFA Nations League, wana kufuzu Euro, wana kufuzu kombe la dunia kama kipindi hichi. Kwa hiyo inapokuja kutokea hivi inakuwa ni ngumu ukiweka kitu kama hicho, unaweza kujikuta unakuja kuangukia katika date ambayo wale wanatakiwa wacheze mechi za kufanya nini? Za kufuzu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuadjust, na ndio maana hata mashindano yamekuwa kama pilot kwanza. Kwa hiyo tazama ni kwa namna gani wanaweza, lakini wazo zuri sana kwa sababu ukiangalia tumepata kipimo kizuri sana. Yaani kuna nchi zinapata kipimo na ni hali yani unajua kupata kwanza mechi za kimataifa
Kwa maana kwamba kwa mfano kama Taifa Stars walivyocheza na timu ya Ulaya Bulgaria haikuwahi kutokea, lakini angalau unaona kwamba kuna rhythm.
yes.
Of course inawezekana timu Bulgaria labda kiwango wamekuwa katika kiwango chetu chetu tu vile vile na Mongolia anasema of course inawezekana
sababu wale hatupo na kiwango chetu. Yaani unajua kwa mfano kama mimi jana, mimi nilikuwa naangalia ile lineup ya wale Bulgaria. Ni wachezaji watatu tunacheza nyumbani.
Unaona wengi wanacheza Ugiriki, Uturuki,
Kuna watu wanacheza Leeds United, kuna mtu anacheza ligi ya Ugiriki, ligi ya Italy.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ndo, yani ni wabovu kwa huko kwao, yani kwa kulinganisha na mataifa mengine. Ila kwetu sisi sio wabovu.
Ulaya Mashariki. Okay, kwa hiyo ndo mashindano haya na Taifa Stars itarejea tena katika mechi yake dhidi ya Mongolia ambayo itachezwa tarehe 25, itakuwa ni siku ya Jumatatu.
Jumatatu.
Itakuwa siku ya Jumatatu, itakuwa imehitimisha siku zake hivyo na kurejea hapa nyumbani. Lakini naambiwa kwamba wachezaji wa timu za Simba na Yanga wameanza kuondoka huko kuwahi mechi za CAF Interclub ambayo mbona wanacheka nani?
Unajua mimi ninachocheka.
Wiki iliyopita tulikuwa tuna Solidarity Forever.
Na inaendelea.
Ngoja.
Ngoja kwanza.
Haijaisha.
Haijui kwanza sasa.
Haijaisha. Solidarity Forever inakwenda mpaka nini CAF Interclub ile ya tarehe 5 mpaka 6 Aprili.
Mpaka April 6.
Mimi unajua kinachonichekesha hujajua. Mimi kinachonichekesha wakati wa kumalizia hatua ya makundi ile waliomba watu kucheza mechi. Sisi hatuogopi bwana, tunaweza tukacheza hata mechi tatu ndani ya wiki moja. Lakini mbona sasa hivi imekuwa tofauti, watu wanaomba wapate muda mrefu wa kujiandaa.
Hapo mbona kama unaisema Yanga au?
Mimi sisema.
Hujaisema lakini yani kwa nyuma pale. Okay. Sasa katika gazeti la Mwanaspoti linasema faili lao tunalo. Kocha Mwingereza aongeza mbinu mpya Jangwani. Wana kocha Mwingereza Yanga?
Inawezekana ni maoni tu, labda kuna kocha Mwingereza ametoa maoni.
Kocha Mwingereza akatoa maoni ambaye labda alishawahi kupita Yanga.
Jamani, ili gazeti la Kiswahili sio tunakubaliana wote, Zanzibar Leo. Kuna kitu kimenistaajabisha hapa. Saka ajiondoa Simba watatu. Mahali ambapo stori inatokea ni London, England, lakini stori inaanza kwa Kiingereza.
Tatizo.
Unasemaje?
Kosa.
Wameandikaje? Hilo gazeti gani?
Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo linastaajabisha kidogo. Wao wanasema Bukayo Saka has withdrawn from England squad for friendly.
Hiyo ni gazeti la Kiswahili.
Yeah. Afu mbele yake sasa paragraph ya pili ndo nakuja Kiswahili. Wanasema Bukayo Saka amejiondoa kwenye kikosi cha England kitakachocheza.
Wametafsiri?
Ni sawa?
Hapana, sio sawa. Ngoja nikwambie kilichotokea.
Inanistaajabisha hii.
Ngoja nikwambie kilichotokea katika hilo gazeti.
Au copy paste.
Hiyo ni copy and paste. Mhariri alikuwa anatafsiri hiyo paragrafu, anaitafsiri akasahau kufuta hiyo ya juu hapo.
Copy akasahau kufuta. Sasa kwa nini kwani
Kukata hiyo.
Amesahau kuikata. Mzigo ukaenda.
kwa hiyo proofreader hajafanya kazi yake,
Sasa inategemea, inawezekana
au ndo mwandishi ndo proofreader huyo huyo ndo kila kitu?
inategemea
Nafikiri.
Chumba kwenye print media, hilo ni kosa kubwa sana.
Yaani sio la kuchekea.
Yaani ni kosa ambalo mwingine inaweza ikaondoka na mtu au mtu akaadhibiwa. Sababu sio tu hiyo nini, angalia hata chini.
F
Nini kime, yani kuna vitu wameweka sijui BBC nini na nini.
Wamekoti
kote wameandikaje hizo kote nazo za Kiingereza kwenye Kiswahili?
hii kwa Kiswahili, lakini wameandika kwa mujibu wa chombo cha habari hicho cha huko Uingereza.
Mwandishi nani? Mwandishi wetu.
Sio mwandishi wetu.
Hizo ni international translation.
Hizi huwa zinakuja bila mwandishi wetu.
Lazima una translate mhariri.
Kwa hapa tunaenda kuangalia jana kwenye dawati alikuwa nani?
Alikuwa nani aliandaa hizi?
Yaani sio huyo tu, sio huyo, hata tu mhariri mkuu wa gazeti anatakiwa.
Kama Charles Abel mwanangu na proofreader ambaye anaambiwa kwamba proofreader, au sio?
Yeah.
Proofreader
Proofreader pia naye
Proofreader si ndio anakupa mtu wa mwisho kabisa,
mtu wa mwisho kabisa. Na ni mwalimu mkuu,
Mtu wa mwisho kabisa ni mhariri mkuu.
mhariri mkuu.
mwalimu mkuu.
Kwa kabla ya mhariri mkuu kuna proofreader hapo.
Yaani inatoka mwandishi inaenda kwa mtu wa subbing, akitoka hapo anakuja mtu wa proofreading, then anakuja mhariri wa mwisho ambaye yeye ndio maana kama mwisho wa siku gazeti ilikuwa na makosa, mtu ambaye anashtakiwa kwa sheria ya zamani alikuwa mhariri
ambaye anapaswa kupitia.
Mhariri
ndio anashtakiwa. Lakini sasa hivi wanasema anashtakiwa mwandishi.
Mlolongo. Mwandishi.
Lakini designer
Kwa hiyo maana
Kwa tafsiri hii maana yake huo mchakato wote haujapitiwa, kwa sababu hii paragraph ni ya kwanza. Ingekuwa huku ndani ungesema pengine labda ungetafuta namna ya kutafuta labda, lakini ya kwanza
Kwa mfano mimi ndo mhariri namwamini Charles Abel. Charles Abel naye kaniingiza chaka.
kwenye uandishi hakuna, yani hakuna kuaminiana. Yaani imani ijengwe, lakini usishindwe kutimiza majukumu yako kwa sababu unamwamini mtu.
Kwa hiyo linatakiwa gazeti lipite kwa watu kama 6 hivi.
Yaani mpaka linatoka ni watu wengi sana, mikono ya watu wengi sana imehusika.
Hakuna kuaminiana. Ujue
ujue Philip, hata kama mhariri mkuu mwenyewe, hata kama tuseme, hata kama ni mkurugenzi mwenyewe kaandika mwenyewe story yeye mwenyewe, ni lazima ana uwezo, lazima hata mimi bwana Mwanandi nipitie ambaye mimi ni mwandishi.
Hapo inabidi adhibiwe.
Sio mmoja. Yaani
Yaani hii inachukua watu wengi.
Maana hata na kingine nao hata madesigner nao watakiwa nao wasaidie wenzao. Sasa
Designer sana design picha.
Kaka, kuna watu wengi sana ambao
amna
Design wa page.
wanapaswa kugundua hili jambo
designer page lazima page.
Yaani yes, unajua hapo kuna ile
kabla kuja kumfikia designer.
Yaani kumsaidia.
wanasema sense of ownership. Yaani lazima mfili umiliki wa pamoja wa chombo.
Sasa hapo inaonekana hawajali.
Ndio shida inakuja. Mambo mengi.
Yaani hivyo kama hivyo inaonekana ni gazeti la leo hilo eh?
La leo
Na shida.
Machi 23, 2024, Jumamosi, Zanzibar Leo.
Watapata tu taarifa. Okay, hilo limetokea huko. Najua kuna kitu na ile gazeti letu alipo wiki
Darasa huru
darasa huru alipo.
Lipo bwana, nimeliona mimi.
lipo ili hapo, ili hapo.
Darasa huru. Rangi zimeongezeka, maana lazima tuwazo.
Darasa huru huku hiyo umepamba na minoti
Tuliomba maombi yetu yapo.
bado ombi letu bado ni lile lile.
Bado.
Ombi la wanakurasa ni kwamba gazeti la Darasa Huru walau liwe na peji mbili.
Kwanza lilianza na kala. Yaani picha ziwe
Walikuwa ziwe na rangi.
Rangi, sema rangi.
Chazabel ukuwepo.
Mwanzo hazikuwa na rangi.
Chazabel ukuwepo. Hiyo picha kwa mfano unaona picha za humo ndani.
Hii gazeti na kurasa moja tu ya nyuma.
Zilikuwa ni black.
Hii ya nyuma peke yake.
Zilikuwa ni black. Kwa hatua hii wiki hii ya tatu wamejitahidi sana.
Kala zipo kabisa.
Umeona?
Kala zipo.
Mpaka maneno wamepiga hatua.
Historia ya nyuma, mwandishi anaitwa Charles Mateso. Nilipoona ile jina kuna kitu nimekikumbuka. Tutakisema baadaye baada ya kipindi kumalizika. Ila alitengenezaga huyu tunasema alitekaga hisia za wasomaji wengi sana. Kuna kipindi fulani alikujaga na headline moja hivi ilitikisa sana, ambayo sio nzuri kuisema hapa, lakini baada ya kipindi nitaisema.
Kana ikumbuka hivi.
Okay, Charles, kuna shida kidogo ya mic yako lakini Morandi, tuje kwako. Morandi, wewe unaonaje Interclub? Tutarudi katika gazeti hilo baadaye. Unaonaje Interclub ambayo kumekuwa na hamasa kubwa kwa Simba anaanza Ijumaa ijayo, alafu na Yanga Jumamosi. Wewe kwa ukiwa kama mwanamichezo, mwana mapinduzi wa michezo, mhariri, mchezaji, au nimekosea?
Mchezaji.
Wa Ramadhani Cup eh?
Mchezaji.
Kapteni wa Ramadhani. Okay. Tupe kwa urefu unachodhani kuhusiana na hayo yote na Simba na Yanga katika hizi kampeni.
Ya, cha kwanza kabisa nafikiri ni mashabiki kwanza kuamini wachezaji wao. Kuamini wachezaji wao na hata na vivi kikubwa zile kwamba mashabiki nafikiri naweza kusema kwamba ni mechi ambayo inateka mashabiki. Mashabiki wengi sana. Kwa maana kwamba ya mashabiki waamini wachezaji wao na hata wachezaji nao wafanyaje, inabidi sasa nao waipambanie timu yao. Na mimi naamini kabisa hilo linawezekana. Mfano mzuri, angalia kama Yanga, utaona maandalizi yao yalivyokuwa. Wamefanya maandalizi mazuri, kambi nzuri wamekaa mpaka sasa hivi. Hata wachezaji kidogo na hata hali ya wachezaji sasa hivi inaonekana kwamba iko vizuri. Nazungumzia wachezaji ambao wametoka kwenye majeruhi. Namzungumzia kama Aucho ameshapona tayari, naamini mpaka kufikia Jumatatu kwa mujibu wa taarifa za madaktari, mpaka kufikia Jumatatu ataanza mazoezi ya pamoja ya nguvu na wachezaji wenzake. Pacome ambaye kwa Yanga ambaye kwa na wasiwasi naye vile vile kwamba huenda akaikosa mechi naye nafikiri ndo amebeba matarajio makubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo naye Pacome hapa, Pacome yupo na timu tayari kule.
Pacome mzima eh?
Si tumemwona kwenye timu ya taifa.
Yupo kwenye timu ya taifa.
Na afanye mazoezi.
Inawezekana
Mzima yule babu.
Mzima kaanza mazoezi.
Mzima.
Mzima.
Anafanya mazoezi na timu kabisa.
Mungu mwema.
yao
Na yao kidogo bado ndio ambaye yuko 50-50 kidogo, lakini ambaye yao hata kama yuko 50-50 lakini so sana, lakini kwamba matarajio makubwa ya Yanga yapo kwa Pacome naamini na kwa Aziz Ki.
Yao bado.
hiyo mechi nimeota hiyo mechi Yanga anashinda.
Yaani hiyo mechi ambayo wenyewe Yanga anashinda. Of course inawezekana, ndio maana nasemaje kwamba
Ngoja mimi nikirudi nyumbani nilale, labda mimi nitaota.
ukiwa ndio maana narudi tena pale, hilo linawezekana, maana mwisho wa siku unaweza kukaa unaingia wasiwasi kwenye kuota. Linawezekana kabisa kwa maana ya timu sasa. Kwa maana hata mimi naamini kabisa kurejea kwa Pacome vile vile kutokana na Yanga, nazungumzia mechi iliyopita, mechi na Azam, baada ya kuumia Pacome alikosa mchezaji ambaye mwenye uwezo wa ku drive kutoka nyuma kwenda kwenye goli la wapinzani.
Ushaona? Kwa hiyo naweza nikasema kama mechi itakuwa mechi yao ni nzuri, naamini kabisa wanaweza kupata matokeo mazuri Yanga. Hata kama sio kushinda, hata kama sio, naamini kufunga itakuwa ni ngumu nyumbani, labda tukajamba kufunga kule ugenini. Lakini kwa maana ya Simba, Simba nazungumzia kwamba squad yao yote iko vizuri. Wachezaji wote wako vizuri, naamini kabisa watakaporejea kambini ba wale national team kujiunga na wenzao, nafikiri kocha atatengeneza sasa ni mbinu mbinu, lakini kwa maana ya kiufundi hamna tatizo lolote. Na matarajio kwa makubwa sana. Nikizungumzia kama Kibu naye naamini wengi wanamzungumzia sasa hivi vibaya kwamba amedrop aje. Nafikiri sio kudrop. Huenda akawa labda amechoka, labda mechi za mfululizo nyingi sana amecheza Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba matokeo yanapatikana tu mazuri.
Sawa.
Sina wasiwasi katika matokeo na Simba na uzuri kwamba wanajua vizuri hali. Kwa hiyo naamini kabisa katika mechi yao kirejea vizuri, naamini kwamba tuombe tu kikubwa kwamba waamke tuna afya njema tu. Lakini kwamba kuweka moja kwa moja hofu kwamba Simba huenda akapoteza mechi, hapana. Nina matarajio makubwa sana.
Okay. Taarifa inahusu Simba hapa, mastaa Simba Sports Club wapishana angani.
Simba Sports Club wapishana angani. Wanaenda wapi?
Si nimeona si hivyo akina Chama wameenda kucheza wapi? Wameenda kucheza Malawi.
Malawi na Malawi.
Wakati huo huo, taarifa ambayo inahusu Simba, gazeti la Zanzibar Leo wao wanasema Simba Sports Club kunoa makali kwa uhamiaji.
Mwanangu leo umelishikilia kweli kweli Zanzibar.
Hapa tunaingia kwenye habari sasa walioiandika. Simba Sports Club kunoa makali kwa uhamiaji kesho, Uhamiaji FC kesho.
Simba si wako Zanzibar?
Kwa hiyo kesho wananoa makali.
Uhamiaji. Hiyo mechi itaonyeshwa kweli? Katika mechi hizi bwana, hizi za last minute hizi bwana Abel, kuonekana kwa nani inakuwa yani kizungumkuti. Haya, tuje Abel, labda kwa upande wa gazeti sera iko vipi? Mwana Sports, najua kuna wiki nzima hii ya kuelekea katika mechi kama hii. Sisi tumeona kwamba solidarity forever kwa upande wetu, ndio lazima mwana sports mna kitu.
Unajua wakati mwingine kama mtu anafanya kitu kizuri unaungana naye, na kwa bahati nzuri kampeni ambayo imeanzishwa na Azam TV inahusu timu za Tanzania na policy ya sio tu mwana sport, yani Mwananchi Communication kiujumla, kunapokuwa na jambo ambalo linahusu la kitaifa kama hili, klabu zetu zinawakilisha mashindano ya kimataifa, maana yake linapewa kipaumbele. Kwa hiyo nadhani ndio mwelekeo ni huo huo tu. Kwa hiyo it's like kama tutasupport, lakini yani ni kama ni mwelekeo ni mmoja, labda tu namna ambavyo ya uwasilishaji inakuwa ni tofauti, kwamba huku ni TV huku ni gazeti, lakini maana yake hii wiki yote yani kuelekea sasa, kwa sababu tukio kubwa ndio hilo, Simba na Yanga zinacheza, ni jambo la kitaifa. Kama unaona hata Wizara ya Michezo limeibeba, nchi imeibeba. Kwa hiyo lazima tusupport, kwa sababu ukiangalia policy ya Mwananchi kiujumla ni ku save the nation, yani kusaidia taifa. Kwa hiyo yani ni kile kile kitu kile kile ambacho lazima tukiunge mkono, kwa sababu ni jambo ambalo linahusu klabu zetu, na ndio maana ukiangalia sasa hivi hata aina ya machapisho yanahusu zaidi kuelekea mechi hizo. Yani ukiangalia hizo stori zote ambazo zimekata hata hapo front page ni mwelekeo tu wa kuelekea mechi ambayo Yanga anacheza na Mamelodi na Simba anacheza na Ahly, lakini pia unaona pia kuna story ya timu ya taifa. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo hatupishani sana kwenye hilo.
Okay, kuna makala kubwa kwenye gazeti la Mwana Sports. Makala kubwa kwelikweli. Usishangae, sio Fredi na Gwede, sio Fredi na Gwede tu, hata hawa jamaa walichemka.
Walichemka bongo.
Hapa si kuna nani
Kwa hapo wanaainisha baadhi ya,
huyu Rasta Mzimbabwe nani tena? Abel niambie nani tena?
Huyo
Huyu si Mzimbabwe.
mbona kama Dani
Ngoja ni nani? Ngoja niweke.
naona kuna kina Mavugo, Dani Serunkuma,
Kuna Serenkuma, alafu kuna Mavugo, alafu kuna Sapong, alafu kuna Balinya, alafu kuna Konkoni.
Juma Balinya na Fimbi.
Ipi hayupo?
Nani?
Ipi hayupo?
We akose yupo.
Yupo mshambuliaji aliyesubiriwa kwa shauku katika usajili wa mwaka 2020. Alitikisa kutokana na rekodi zake nzuri alizotoka nazo Gor Mahia. Hii story bwana kaandika Victoria Melkiadi akiwa anajaribu kuweka uwiano wa wachezaji waliopita katika vilabu vya Simba na Yanga.
Idea nzuri ambao walikuwa wanapewa matarajio makubwa lakini hakuweza kuyafikia.
Unajua kwani hivi hapa nani yupo yule wa Angola? Ngoja niangalie wa Angola, wa Angola, wa Angola, wa Angola. Mmemsahau wa Angola.
Carlinhos
Carlinhos.
Mbona simuoni hapa wa Angola? Unajua
Kwani Carlinhos alifeli?
sasa kama chakula akishuki.
Yaani yule kwa maana ya performance mimi naona alikuwa sawa.
Mimi nilichokisikia mambo ya vyakula vilikuwa vinampa shida,
vinampa shida.
Akaamua kuondoka. Mara kwanza alileta hadi mpishi wake.
akaomba ete aliletwa mpishi nani wewe watu na stories zile za
Yeah.
Alitewa mpishi.
aliletewa mpishi
Yaani aliajiriwa mpishi, sio aliletewa, aliajiriwa mpishi
Special
kutoka Angola.
kutoka balozi wa Angola kwa ajili ya kumwandalia chakula.
ambaye anajua vyakula hivyo.
Si nikasikia na mambo ya nutrition sijui ni nini au,
Ya wanavyodai kwamba yeye mwenyewe alikuwa yaani afurahishwi na vyakula ambavyo vilikuwa na mafuta mengi.
lakini kusema kweli, ngoja nikwambie, kuna utofauti wa vyakula katika mataifa. Inawezekana Angola na majirani zao wana namna ya chakula. Kuna changamoto ya chakula katika kanda. Inawezekana mimi siwezi kula chakula cha matoke Uganda. Mwelewe, inawezekana namna ambavyo umepika, namna ambavyo mchele unapikwa, au namna ambavyo kilimo cha mpunga kinavyozalishwa unapata mchele, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna test ya chakula ambayo unakosa. Kuna wakati fulani nakumbuka katika mambo ya uandishi wangu nilisafiri na nani Abel na Moranti. Wakati huo sijui kwa bado mko shule ya msingi, sijui bado.
Ya zamani sana.
Nilienda Ivory Coast. Achana na kipindi hiki, nilienda Ivory Coast.
Na kwa mara pili umeenda juzi tena.
Kumbe kwenda kule
Abidjan Abidjan mimi mwenyeji.
Kwa mwenyeji.
Sana. Abidjan. Tulienda na timu ya taifa Abidjan. Wakati huo inacheza na timu ya, tulicheza na Drogba. Wakati huo kule Abidjan kupo wako chini ya ulinzi wa Umoja wa Mataifa. Yani wanalindwa. Wakati huo kuna mapigano yameshatokea.
Kwenye mapigano
Kwa hiyo yani uwanjani, nje ya uwanja kuna vifaru. Vifaru vya Umoja wa Mataifa ndio vinalinda. Wenyewe kwa wenyewe bado hawajaweza kunani. Nakumbuka kule tulienda na chakula. Na pia nakumbuka kama sikosei, miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale ni Magori.
Christos.
Alikuwa yeye anakagua chakula, test. Umeona test ya chakula.
Kwa hiyo ndio mlimwamini.
Ai, ilikuwa mechi nzuri kweli ile. Tuli
Yeah.
Sasa hiyo ni namna hiyo, hiyo ni moja. Hiyo ni factor ya chakula. Na factor nyingine ya chakula ambayo niliona nyingine imetokea ambayo ni shida ilipo katika mashindano ya under 20 Mauritania. Namna ambavyo ukimwambia mtu apike chips kuku, chips zege, hawajui hiyo ni ya kwenu Tanzania. Ya kwenu Tanzania eti niandalie chips zege, utahangaika sana kuipata chips zege.
Kwa hiyo inabidi uombe jiko mwenyewe au uanze kumuelekeza, kata viazi, fanya hivi.
Ukiomba jiko, kata hivi, weka hivi, lakini naye anakushangaa. Huyu anapika kitu gani?
Anakushangaa baada ya pale kashapata elimu.
Anapika kitu gani? Umeona? Kwa hiyo sasa mimi simcheki Carlinhos.
Lakini mimi pia kuna kitu nimekigundua. Watu wengi wa mataifa magharibi ni watu ambao wanaweza kuadapt vyakula. Yaani ukiangalia hata wachezaji wetu, wachezaji wa Afrika Magharibi wanaokuja kutoka nchi za Afrika Magharibi, Nigeria, sijui Mali, sijui nini. Au yani wanazoea haraka vyakula na usikie wanapata shida.
Sasa wale Angola kule si ni wako ukanda mwingine ule.
Changamoto kubwa ni yes, ukanda.
Sasa sababu mimi nakumbuka niliendaga na Yanga Shelisheli. Walicheza na St. Louis.
Kaka, tukimaliza na wewe tuambie ulienda wapi.
Siku ya kwanza tu mimi chakula chao kilinishinda. Yaani nikawa nakula biskuti na soda mpaka naondoka. Yaani siku ya kwanza tu chakula chao, yani wanapika uwali. Yaani hiyo mboga yao ya majani wanachanganya, unasikia wanachukua bilinganya wanaweka, nyanya chungu wanaweka, bamia wanaweka, ndio wenyewe wanasema vegetable. Yaani siku ya kwanza tu ilinishinda.
Fakta ya chakula katika mpira wa miguu.
Chakula.
Nafikiri wadadisi au kama nyie wahariri, hiyo ni moja ya makala nzuri. Fakta ya chakula ni muhimu sana katika mpira wa miguu kwa wachezaji.
Ya chakula.
Kabisa.
Umeelewa eh? Na ndio maana watu wanasafiri na mavyakula, maji, sijui nini.
Wengi. Wengi. Unajua hata tu wachezaji tu wale wa Bongo hapa wenyewe wanatoka nje kuja hapa wenyewe. Labda tu mfano kuna kama wa Burundi, wa Kongo, unajua wengi sana ni kula ugali wa sembe. Huwa wanakulaga ugali wa dona ama muhogo.
Namna ya kusonga ugali shida.
Muhogo ndo wanakula sana.
Inawezekana kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo naamini labda inaweza ikachukuliwa ikawa ni factor nzuri kwa ajili ya nani. Kwa hiyo ndivyo hivyo, gazeti la Mwana Sports wamekuja na wachezaji ambao waliwika katika pepa ya usajili.
Siboma
Lakini nani Siboma.
Kwa hiyo humu maana yake kuna sababu mbalimbali.
Lakini Carlinhos aliwika sana. Nashangaa kwa nini mmemsahau Charles.
Jaja.
Charles amepita mpaka pale, nakumbuka amepita pale shule ya Uhuru, akapita pale mtaa wa Msimbazi, uongo?
Hapa hivi, subiri. Mimi nilivyoelewa ili
Kweli.
unasikia? Nilichokielewa hapo mimi ni wachezaji ambao walikuwa wanapewa matumaini makubwa lakini hawakuperform kwa kiwango kile ambacho walikuwa na Carlinhos ahueni.
Carlinhos kaperform.
Carlinhos kama isingekuwa hizo sababu nyingine za kwamba spendi hiki spendi hiki, angeweza kuendelea kuwa Yanga.
Wamemsahau.
Lakini hawa ilifika wakati
Yani kwa mfano
Hapa kuna Jojo Odhiambo
anachokisema Michael, ukiangalia Carlinhos baada ya pale hajashuka, unajua.
Yeah.
Yaani sio kwamba aliondoka kwa performance.
Yaani yule aliondoka kwa vitu vingine.
Anatoka pale anaenda Sagrada Esperanca, sasa hivi yuko Petro Luanda. Yaani performance yake
mkubwa.
Yeah.
bado yani ina maana sio kwamba huyu aliachwa, aliondoka kwa sababu ya performance.
Bado mkubwa.
Ila ni katika vitu vyote katika
Lakini hao ukiangalia list hiyo unaona kabisa performance yao haikuvutia kiasi hicho, ndio maana
lakini
Lakini mi naona bwana Fredi mchezaji mzuri, Gwede mchezaji mzuri.
wakaondoka.
Jobe.
Sema tu apewe muda. Babu umepandisha pumzi fulani hivi.
Kwa hizi timu swala la muda ndio shida inapokuja.
Umepandisha pumzi fulani yani wewe hujamuona tu
Chazabe. Atuambie.
lakini tuwape muda
Kwa nini sasa?
wa kukaa mpaka na msimu ujao.
Wakati huo timu inacheza mashindano.
Na Jobe.
Unaona inavyokuwa ngumu.
Nikwambie kitu kimoja, Philip, unajua Philip, unajua Charles, unajua Charles yuko kwa kwamba amepandisha pumzi. Unajua kuna kitu kimoja. Unajua Simba na Yanga sio timu wa sasa hivi, sio timu.
Huwezi kufikiria Charles.
Tuongee tu kweli. Simba na Yanga kwa walivyofikia sasa hivi na katika hatua sasa hivi michuano ambao Simba na Yanga wanashiriki, huwezi kumsajili mchezaji eti uje kumpa muda. Haiwezekani, atakujibu. Inabidi umchukue msajili mchezaji.
Mbona Pacome alipewa muda?
Nani?
Pacome
No, Pacome aliomba, ametoka kule hakuwa na mazoezi ya kutosha. Fitness ameomba kama si wiki mbili zile, na baada ya wiki mbili akaja kucheza na.
And by the way, mimi nachokiamini hilo suala la mchezaji kumpa muda, at least mchezaji ambao msajili kwenye dirisha kubwa. Yaani ligi imeisha, mnaenda naye pre-season, ndo wakati sasa wa kwanza arudi kwenye fomu yake kama alikuwa hajacheza kwa muda mrefu.
Hata kama Michael
Lakini kwenye dirisha dogo tunahitaji mchezaji ambaye umeshagundua makosa kwamba safu yangu ya ushambuliaji ina tatizo, nahitaji mshambuliaji. Kwa hiyo unapoingia sokoni unatafuta mshambuliaji ambaye atakuja kutatua tatizo. Unapohitaji fullback ama back wa kati ama goalkeeper, unaenda kutafuta goalkeeper ambaye atakuja kutatua tatizo. Lakini kwa no.
Mimi swali langu moja. Swali langu moja. Babu anaomba tu wa Fredi na Gwede wapewe muda. Kwa mnavyoona nyinyi.
na Jobe.
Na ndio hao wote hao mule mule kama hospitali moja tu Muhimbili, wodi Sewaji, mwingine Mwaisela, mwingine wapi. Umeona? Ukiangalia wanaonesha dalili kwamba watakuja kubadilika. Unajua kuna mchezaji unamuona kwamba ana kitu fulani. Kwa mfano mdogo Luis Miquissone. Miquissone ambaye amekuja wakati huu, yani alivyosajiliwa sasa hivi sio Miquissone yule. Wote tunakubaliana hilo, au sio?
Yeah, kweli.
Na wote tulikuwa tunakubaliana kwamba ndani ya uwanja unamuona Miquissone kuna kitu anatamani kukifanya.
Lakini mwili unagoma.
Sijui unanielewa? Yani unasema kabisa akiwa fit Miquissone kuna kitu anakifanya. Huyu Miquissone ambaye tunasema kwamba hayuko fit, hadi sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga pasi nyingi za mabao ligi kuu. Yaani ndo msimu mbovu kwake.
Yeah, kweli. Yeah.
Sasa kwa hiyo unaonesha kabisa kwamba Miquissone kwamba unaona kabisa Miquissone kadri muda unavyozidi kwenda unamuona muda aliocheza ni mdogo, na unaona kama kuna kitu kinaanza kufanya nini?
Ana assist kama 4 hivi. Yeah. Na muda ambao amecheza ni mdogo sana.
Yaani kuna kitu kinarudi kwenye nanili yake. Haya, mweke kando. Njoo kwa Yanga, mfano mzuri Augustine Okrah. Umeona? Yaani kuna kitu unakiona kwa Okrah. Yaani unaamini kwamba Okrah kuna kitu fulani anacho, lakini mwili haumsupport tu kwa wakati huu.
Kwa ni swala la muda.
Yaani swala la muda tu. Kwa mnavyowaona Guede, Jobe na Fred Michael wanatuonesha hicho, yani kadri muda unavyozidi kwenda wanatuonesha kwamba wana vitu wanavyo vya kusaidia hizi timu mbele, lakini kwamba swala la muda tu ndio linawaangusha kwa sasa hivi.
Hilo swali
Swali lako hilo.
la kwangu mimi au?
La kwako.
Eh? Mimi naona nani wanatutosha. Inatosha. Yaani
Yaani inatosha vipi? Tuweke
mimi mawazo yangu toka mwanzo wapewe muda wote hawa Guede na mwenzake Jobe.
Sasa swali la Charles. Unaona kuna
Haya, Fred ana magoli mangapi?
Yaani wana deserve kupewa muda
Fred ana magoli mangapi?
kwenye mashindano yapi? Kwenye mashindano yapi?
kwenye ligi ya mabingwa na goli moja.
Ngoja basi. Basi jamani, kwa wakati tumefika mwisho wa kurasa. Najua ndio hivyo kidogo tu tume Simba kunoa makali kwa wahamiaji hapo kesho. Asante sana jamani, ni watakie Jumamosi njema kabisa. Leo kuna mechi ya Azam na leo kuna mechi ya Azam na Zimamoto. Kwa hiyo tukutane hapo tuweze kushuhudia hiyo mechi. Kwa sasa naacha kipindi hiki matayarisho yake kwa ajili ya Sports AM.